Karibu tena kwenye meza ya Vickdimpoles. Muhimu zaidi kumbuka kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zangu pindi ninavyozi upload. Na ikiwa ni tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2022, karibu tena kwenye channel yangu ili nikupe ratiba ya mrengo wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba hapo siku ya jana Azimio la Umoja walikuwepo katika kaunti ya Busia na aliweza kuhudhuria maeneo ya Teso North pamoja na Teso South. Ila siku ya leo Azimio wametia kambi katika kaunti ya Wycliffe Oparanya, hiyo ni Kakamega County, na unapata kwamba ratiba ya siku ya leo ni kwamba watakuwa wanaanza kampeni zao katika eneo la Sabatia, kisha baadaye wataingia pale katika eneo la Kwisero, kisha baadaye waende Shibuli na wamalizie Shianda kabla ya kwenda katika eneo la Mumias. Na kama kawaida, kama ilivyo ada, sisi kama Vickdimpoles tuko hapa kufuatilia taarifa hizi ili kuhakikisha kwamba we get you updated kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea katika maeneo haya. Ikumbuka kwamba eneo la magharibi ni ngome kuu ya Raila Odinga, na kwa hivyo tuna matumaini makubwa kwamba atajizolea kura mingi zaidi katika maeneo haya ifikapo mwezi Agosti mwaka huu katika uchaguzi mkuu, au sio? Na ili kupata taarifa mingi za siasa za Azimio la Umoja pamoja na Kenya Kwanza Alliance, unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel yangu ili wa kwanza kupokea updates zangu each and every time ninapozi upload, au sio? Muhimu zaidi, tupatane tena kwenye taarifa zijazo, na bila shaka hapa ndani ya Vickdimpoles utapata ujio mpya.